Mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano kwa umma katika wilaya ya Mjini Bi Catherine Pitanao amefanya ziara kuwatembelea wajumbe wa UWT jimbo la Malindi. Amewataka wanawake kutumia mawasiliano ili kuondoa izlali ambazo wanakumbana nazo kwa kutoa taarifa wakati husika. Pia ameweza kukabidhi kadi kwa wajumbe wapya wa UWT wa jimbo hilo la Malindi.
Kuelekea 2020 kwamba zile changamoto au mafanikio au maendeleo yote ambayo yako kwenye wadi yetu, wadi zetu, tuna madiwani, manake ndio msingi. Madiwani ndio msingi wa uchaguzi. Sisi bahati nzuri hatuna uchaguzi mwaka huu serikali za mitaa. Sisi tunaanzia kwenye wadi. Kwa hiyo kwenye wadi pale ndiko kuna maskuli, kuna mahospitali, kuna zahanati. Kwa hiyo je, zahanati hizi zina dawa? Kama iko hospitali, je, madaktari wapo au manesi wapo? Kwa hiyo hasa ndo hayo tunataka, na kama hayapo basi sisi kamati yetu kazi yetu sasa kuyaibua na kuyafikisha kule anapokwenda. Swala la ubakaji, sisi kina mama ndio tunaoathirika, kwa sababu baba ndiye anayebaka mtoto, si ndio? Pamoja na kwamba serikali imeweza kutunga sheria kali kabisa, sheria ile imewekwa saini na Dr. Shein, lakini tunaiona kama meno yake si makali sana kama sheria ilivyo. Kwa hiyo sisi kina mama ndio tunatakiwa tupaze sauti, tuseme kwani sheria imetungwa kwamba ukituhumiwa ama ukakamatwa unawekwa ndani bure bure, huna dhamana. Yaani umekamatwa tu kama unaambiwa umebakwa, unawekwa ndani, huna dhamana. Lakini kweli yanafanyika hayo? Anakaa huyo mtu ndani? Tunashuhudia. Yeye akishakubakwa, akishakabaka, kama kakamatwa, anakaa ndani kama labda atakaa mwezi. Halafu siku tatu, alafu tunamuona anatembea, anadunda, anajisifu. Kwa hiyo sasa sheria imetungwa, lakini sheria kama imetungwa haiendi ilivyo sheria ilivyotungwa. Kwa sasa sisi kina mama ndio wa kusema, kwa sababu sisi ndio waathirika. Tukikaa kwenye mabaraza yetu ya wilaya lazima tuseme sheria imetungwa, tunamshukuru Rais, lakini haiendani na hiyo sheria yenyewe. Inakuwaje mtu katuhumiwa kubaka alafu anatolewa na tunaambiwa sheria hii inatuambia kwamba hana dhamana? Kwa hiyo niseme kina mama, hayo sasa ndio tukayaseme sisi, tupaze sauti kwamba tunahitaji ilani ituambie, itusaidie sisi kina mama kwamba pamoja na sheria kali ambayo imetungwa, basi sheria wanaotekeleza sheria na wao kama hawatekelezi sheria pia wawajibishwe.
Tunahitaji mashirikiano kwa sababu bila mashirikiano kwenye vijiji kamati haiwezi kufanya kazi. Tunahitaji mwakilishi akifanya kazi yake, kamati hii iite ili kuonyesha zile kazi zake. Kamati hii mbunge, diwani, yeyote ambaye atakayefanya kazi basi muwe karibu na sisi ili kutoa taarifa.